Ndio maana akasema al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, Sheikh wa Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma'idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Angalia maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala, yeyote atakayezusha jambo katika dini basi huyo atakuwa amedai Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alifanya khiana kufikisha risala na ujumbe aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimpa Mtume alayhi salatu wassalam amana ya kuja kufikisha Uislamu huu kwa umma huu, na akaifikisha amana hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyotakiwa na Allah tabarak wa taala, na mpaka akawa anasema Allahumma shahad, Allah shuhudia nimefikisha hii risala. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, ewe Mtume fikisha ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na ikiwa haujafanya hivyo basi wewe haujafikisha risala uliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume akafikisha risala aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa anasema Imam Malik, atakayezusha jambo katika dini ambalo halikufunzwa na Mtume alayhi salatu wasalam, basi mtu huyo atakuwa amedai kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifanya khiana katika kufikisha risala aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba anamtuhumu Rasul alayhi salatu wasalam katika yale aliyopewa na Allah. Kuna mengine alifanya khiana, hakuyafikisha kwa umma wake, yeye ndiyo anayafikisha kwa niaba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Atakuwa amemtuhumu Mtume kafanya khiana katika risala aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Anasema li anna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Siku aya hii inashuka, Uislamu ulikuwa tayari umeshatimia, na ndio maana iliposhuka aya hii baka Umar radhiyallahu anhu, Umar alilia sana iliposhuka aya hii. Akaulizwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ma yubkika ya Umar, ni kipi kinakuliza ewe Umar? Anasema anna kunna fi ziyadati min dinina, hakika sisi tulikuwa katika ziada ya kuongeza jambo katika dini, kisha dini au wewe Rasul unalipitisha kwamba hilo lafaa. Ama iliposhuka aya hii kwamba Uislamu umetimia, sisi hatuna ruhusa ya kufanya lolote katika sheria ya Allah tabaraka. Akasema Imam Malik rahimahullah ta'ala, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu liyawma dina, basi lile ambalo halikuwa dini siku aya hii inashuka haliwezi likawa dini leo hii, ambalo halikuwa dini zama za Mtume na masahaba, zama za kushuka wahi, zama za kuwekwa sharia, jambo fulani na jambo fulani halikuwa dini, leo hii ukilifanya haliwezi kuhesabika ni dini, sababu Uislamu umeshakamilishwa na Allah tabaraka, hauhitaji ziada wala nyongeza. Sisi kazi yetu ni kufuata, hatuna mlango wa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na haya walianadi masahaba kuwaambia wanafunzi wao attabi'un, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kuwaambia wanafunzi wa masahaba ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni yaliyokuja katika sharia, fuateni yaliyokuja katika sharia ya Kiislamu, wala tabtadi'u, wala msianzishe yenu, wala msizushe yenu katika hii dini. Faqad kufitum, Kwani kwa hakika nyinyi mmeshatoshelezwa na masahaba. Hakuna la kiibada utakalolihitajia katika hii dini isipokuwa tayari umeshatanguliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi wewe ukawa na pupa ya kufanya mambo ya kiibada ukashinda pupa waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Wao walikuwa na pupa katika kila jambo la dini, kila ambalo lilikuwa na kheri na manufaa na wao katika dunia yao na akhira yao, walipupia masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kulifanya. Na katika yale ambayo yanaonyesha pupa ya hawa masahaba katika kufanya yaliyo na manufaa na wao ni yule sahaba anaitwa Abu Firas Rabia ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu abitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa atihi biwudu'i wa hajati, mimi nilikuwa nikilala na Bwana Mtume alayhi salam na nilikuwa nikimsaidia katika baadhi ya shida zake, na nilikuwa nikimpelekea chombo cha kutawadhia. Chombo cha kutawadhia alikuwa akimpelekea Bwana Mtume alayhi salam. Analifanya hili kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Siku moja Bwana Mtume alayhi salam akamwambia huyu sahaba, salni, niombe mtakacho ewe Rabia. Ile sahaba akamwambia Mtume alayhi salam, as'aluka murafaqataka fil janna, ewe Mtume, naomba usuhuba na wewe katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akamuuliza, awa ghaira dhalik, huna lingine kinyume na hili? Akasema huwa dhak, ni hilo tu ya Rasulullah. Pupa ya ashabatu al-akarim katika kuyaendea yale ambayo yalikuwa na manufaa na wao katika akhira yao, na pupa yao kubwa ilikuwa ni kuipata pepo ya Allah na kuepusha na moto wa Jahannam. Sasa wewe uliyekuja baada yao masahaba, hauwezi ukawa na pupa ukawashinda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wao ni bora ya viumbe wa Allah walioridhiwa na Allah, hali ya kuwa wanatembea katika mgongo wa ardhi hii, wanaikanyaga ardhi kwa nyayo zao, na ilhali Allah akawaridhia. Min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu saba anatangaza Allah amewaridhia hawa masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa zile imani zao walizokuwa nazo katika kuipambania dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa ile mioyo waliokuwa nayo katika kusaidiana na ndugu zao masahaba kwa lengo la kusukuma mbele gurudumu la Uislamu. Wewe uliyekuja baada yao, haiwezekani ukawa na pupa ya kufanya ibada ukawashinda wao, haiwezekani. Wao ni bora ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sisi twahimizwa katika hii dini tufanyie kazi Qur'ani ya Allah na sunna za Bwana Mtume alayhi salam kupitia ufahamu wa hao masahaba bora ya viumbe wa Allah, ambao Mtume alayhi salam anasema khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu, bora ya watu ni karne yangu, karne yake na masahaba radhiallahu anhu. Wao ndio bora ya watu, wao ndio bora ya watu ambao Mtume alayhi salam anasema lau mmoja wenu nyinyi mliokuja baada ya masahaba akatoa sadaka dhahabu tupu kubwa nyingi kama vile mlima wa Uhud, kisha sahaba akatoa kibaba, nyinyi hamtofikia sahaba zile thawabu zake alizozipata kupitia dhahabu aliyoitoa nusu kibaba. Wewe ukatoa dhahabu tupu sawa na mlima Uhud, hautomfikia sahaba radhiallahu anhu. Hao ndio waliokuwa ukweli. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah anasema kama wapo wa kushangaliwa, kama wapo wa kushangaa, basi mwashangae mafukara wa muhajirina na ansar Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao walitolewa katika miji yao kwa ajili ya dini ya Allah tabarak wa taala. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wanatafuta fadla kutoka kwa Allah. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na hao muhajirin na ansar wanamnusuru Allah na mtume wake. Kisha Allah akasema ulaika humus sadiquna. Allah anasema haya, hakika hao ndio kweli. Akina nani? Muhajirin na ansar, hao ndio kweli katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Walikuwa na imani za hali ya juu masahaba, walijitoa kwa mali zao na nafsi zao katika kusukuma mbele gurudumu la Uislamu. Haiwezekani aliyekuja nyuma akawa bora kuliko hao masahaba, ambao katika Qur'ani kuna chungu nzima za ayat zinasifu hao masahaba wa Mtume alayhi salam. Kwa sisi hatuna mlango wa kuongeza katika dini ya Allah tabaraka. Na katika ukamilifu wa shukurani zetu kwa Allah ni sisi kumshukuru Allah kupitia neema ya Uislamu.